Baada ya ziara ya waziri wa taifa wa haki nchini Kongo ya Kidemokrasia mwanzoni mwa wiki hii, Bwana Constant Mutamba huko Lubumbashi, na kufanyikiwa kuachia huru zaidi ya wafungwa 200 ndani ya jela la Kasapa mkoani Katanga ya Juu, wananchi wanaitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuendelesha mchakato huo kote nchini ili kujaribu kupunguza mabaya yanaendelea kupitiwa katika magereza tofauti. Eritie Alamanda ni mwanasheria toka Lubumbashi, aeleza.
Kwa kulenga kupunguza msongamano katika gereza, kwanza serikali yetu au wanasheria wawajali kwanza raia. Ndugu mtangazaji, kuwajali raia ni kusema namna gani? Nitakupeleka katika kipengele cha 18 cha katiba yetu ya nchi, kinasema kwamba kwenye kistari chake cha 5, ile ambayo wanaita alinea 5, inasema kama kila mfungwa ana haki ya kupata matunzo hata akiwa katika gereza. Lakini hofu leo ni kuona serikali yetu au wanasheria wanavyowaachilia wafungwa katika gereza, msongamano kuwa mwingi, magonjwa, vidonda, sijui wengine hata kufikia kupoteza maisha na wengine kukosa matumaini ya kuishi tena katika gereza, hata katika wakati watakaporudi kwenye mafamilia zao. Ni kulingana na kuona wagonjwa wafungwa wanavyokuwa wagonjwa katika gereza, ndugu mtangazaji. Na msongamano uko kwenye gereza, sababu moja kuu ni wahamuzi, yani wale wajiji ambao wanafuatilia kesi tofauti tofauti kwa wafungwa ambao wanapatikana katika gereza. Wale ambao wanafuatilia kesi tofauti tofauti, ndugu mtangazaji, hawafuatilii kesi kama inavyotakiwa, kwani kuna mfungwa ambaye anaweza akakatiwa na akafungwa kwa kesi ya kusema kwamba atafanya miaka 2 katika gereza, atafanya miaka 10, lakini utakutana yule wa miaka 2 anafanya miaka 5, wa miaka 10 anafanya miaka 15. Ni jambo moja ambalo halipendezi na haliwezi kuwa nzuri kwa kutokufuatilia kesi za wafungwa. Na serikali yetu ya Kongo inatakiwa kubuni miradi kwa ajili ya wafungwa ili kuepukana na msongamano katika gereza. Labda wasikilizaji wanaweza wakajiuliza ni miradi gani hiyo ambayo serikali inaweza ikabuni. Kwa ngambo yangu nina mradi mmoja tu wa kuangalia namna gani wafungwa wanaweza kupelekwa kwenye mashamba na kuitumikia serikali kama vile kulipa adhabu ya vitendo visiokuwa vizuri kwa yale ambayo ilimsababishia yeye kuweza kwenda katika gereza. Wakati tunawachukua wafungwa, wala serikali yetu inachukua wafungwa na kuwapeleka katika mashamba, kwani tuna udongo wenye kuwa na rutuba ili kuweza kuchepusha chakula, na tunaiomba serikali yetu iweze kuwachukua wafungwa wote na kuwapeleka sehemu moja ambayo wafungwa watatumikia nchi kwa ajili ya kuweza kupata chakula kwa kuweza kutosha hii ambayo wanaita crise alimentaire mu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na vile vile, ndugu mtangazaji, wakati wanapoona kwamba hilo si jambo nzuri kwa kuweza kuchukua mradi kama huu wa kuweka wafungwa kwenye mashamba, tunaomba serikali basi iweze kuwajengea wafungwa magereza za kisasa, magereza ambazo wafungwa watajisikia kuwa huru na wanapata matibabu yoyote ile bila shurti yoyote. Hilo litasaidia wafungwa nao vile vile kuepukana na msongamano huo, kuepukana na magonjwa sugu na kuepukana hata vile vile kupoteza maisha na wengine kupoteza matumaini ya kuweza kuishi na familia zao ambapo waliweza kutoka shutumiwa kwamba wameweza kuwekwa katika gereza.
Moja ya raia tuliyozungumza naye ameitaka serikali kuanzisha mpango wa mafunzo kwa ajili ya waliotoka gerezani, huku akipongeza wizara husika.
Majibu yangu ni kusema Bwana Constant Mutamba alifanya vizuri kabisa kubatosha bale bantu. Pourquoi? Prison yetu haiko ya mzuri, donc prison iko inaonekana sa vile iko ni fashi moya yenye bana prepare tu crime quel que soit mtu anafanya kosa basi makosa inaachana, wajikute ma prison ya Mkongo aina ya mzuri iko naua bantu kupitia na kosa. Alors ile haiko mzuri. Normalement mu pays développé vile balitoka bangepashi kuwa prise en charge, gouvernement inababeba en charge kubafundisha mabufundi pour que basirudilie maisha ya bwizi, parce bengine beko naiba juu ya kukosewa.
Balifunga ba innocent parce que wengine jusque là bayasamba hata kusamba mebe mu prison. Alors bile bintu vyote il fallait que vile Constant Mutamba unafuatilia mambo moya moya. La toute première des choses, ça bale bantu il faut bapate les grâces batoki, parce que prison haiko fasi ya kuchunga sema batafutia makazi, ni fasi ya kupitia kosa yake apate donc madibisho. Mais mtu kama analala 2 ans mu prison déjà anaisha kuwa éduqué. Pale tatoka anapaswa kutoka na akili yengine. Haina mpaka kuchelewa njo balifaa vile kubwa, wengine balifaa ni violence sexuelle, ila l'argent anafanya ile nko, donc alikuwa na kazi haiko kukosewa, alifanya ile violence. Alors kia muhimu par rapport ya ma installation yenyewe ya maprison yetu ya mbaya, il faut kutosha wale bantu mu ile mateso, parce que j'ai connu ma cas de décès, voire même un jour nilienda ku prison ya Kipushi. Hapana, mtu kama analala ku Kipushi mwezi mzima alikuwa na damu wepesi, ni kufa mara moja. Hata natoka asiwezi kuishi mdunia tena, parce que kuko mateso ya kaba ya yenye ya kufa na kupona. Alors ile haiko mzuri vile wanachunga ile bale bantu vile. Tunaweza kuappuyer ile idée ya kutosha wale bantu kufatana mateso na teso. En plus pour éviter ile bubanditisme busiendelee, banapaswa kupata kubaweka ku service d'encadrement, ndio na baencadrer kuyua hata mabufundi. C'est ce qui devrait être important na inaapporter quelque chose kwa maisha ya bale bantu.
Walionufaika na mpango huo wasemaje? Mmoja ya wafungwa wa zamani wa gereza la Kasapa ameonyesha kicheko mdomoni na furaha, huku pia akiendelea kupiga shangwe na kelele nyingi na kusema heti kwa sasa yuko huru baada ya kupitia gerezani kwa miaka 9 na kesi yake mpaka sasa bado kusikilizwa.
Nashukuru kwanza, mimi napikia merci kwa gouvernement yetu ya Kongo ndio ya kutupatia leo huru na tunatoka. Mimi nafanya miaka mingi mu prison, ça fait pratiquement ilikuya miaka 9 ans niko mule mu prison, akukwe bakufuatilia madossier yetu balikuwa basha kuyacha paka hivi. Maintenant gouvernement yetu na ministre wetu wa sasa mwenyewe wa défense anafanya nguvu de sorte que shie tutoke leo na tunampigia tena asante. Ministre wetu wa sasa wa justice mwenye anafanya nguvu que shie ba prisonnier tutoke leo mu prison yetu ya Kasapa, na tunashukuru leo niko nje. Nashukuru sana kwa président de la République Felix Tshisekedi.
Banza Alain Tarsis, The JoFa Media.